Stephen Jackson ambaye ni mshirikishi wa UN amewahimiza vijana kujisajili kama wapigakura kabla ya uchaguzi mkuu ili sauti zao zisikike na viongozi watakaowachagua.
Realizing that you've got some skin in the game is what ensures that you as a young person, your thirst for change remains positive rather than destructive. So that's what we've all got to work on together.
Waziri wa Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Joe Mucheru amesema idadi ya vijana humo nchini ni ya juu na kura zao zitaleta mabadiliko wanayotaka baada ya uchaguzi mkuu.
Identifying peace advocates from universities and encouraging dialogue is a sure way of fostering peace for this country, since the youth I am seeing here today epitomize the highest ideals that we as a country aspire to.
Because if elections are about anything, they're about the promise of peaceful change. And so I really want to congratulate the Universities and Colleges Students Peace Association of Kenya and all of you for continuing this really vital national conversation.
Viongozi walioandamana na Waziri Mucheru wamelalamikia idadi ya watu wanaojitokeza katika vituo vya usajili wa kura. Aidha, ameomba tume ya IEBC kuongeza siku za kusajili wapigakura na kuwasihi vijana kujiepusha na siasa zisizo za amani na badala yake wasifie maendeleo yaliyoko baada ya salamu ya heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga.
Lakini unajua watu ya siasa saa hii, kipindi ambayo tumeingia hii season, ile test ambaye kila mwanasiasa mnafaa mfanyie yeye ni kumuita, mwambie kuja uhubiri amani. Utaona akiyumbayumba aseme, "Oh, niko na mkutano palingine, nitarudi kesho."
That because of handshake I can come here and engage with you. You can all come here from everywhere in the country and enjoy. And since we were lucky to fly over, I have seen a lot of development.
Agnes Mulewa, Undugu TV.